Baraka the Prince bado anaendelea kuchukua nafasi na kutrending kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa Tanzania, lakini bado pia anaendelea kuwakera mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, na yote ni kutokana na posti zake ambazo anaendelea kuziweka kwenye Instagram page yake, na kutokana na maneno ambayo anaendelea kuyaweka kwenye posti zake, wengi wanaendelea kumtafsiri kwamba Baraka the Prince ni mtu ambaye ana kiburi na anajeuri kwa namna fulani hivi. Kwa masaa machache ambayo yamepita, kama umebahatika kupita kwenye Instagram page ya Baraka the Prince, kuna hii posti ambayo ameweza kuiweka muda si mrefu hapa, na ni moja kati ya posti ambayo watu wengi wamekuja kuweka comment, wengi wakiwa wanamtolea maneno machafu na kumtolea matusi Baraka the Prince kutokana na maneno yake ambayo anaendelea kuyaweka huko kwenye Instagram page yake. Na ukisoma hii posti au caption ambayo amekuja kuiweka hapa, inaonekana Baraka amedhamiria kabisa kuwakera wale ambao akiongea kitu wao wanakereka, na ndo anakwambia kwamba yeye alikuwa yupo likizo na sasa hivi anajiita Mr. Makero kwamba amerejea na ataendelea kuwakera wale ambao akiongea lolote jambo au akifanya lolote jambo wao wanakuwa wanakereka. Wacha ni kusomee hii posti ambayo Baraka ameiweka muda mchache ambao umeweza kupita, na baadaye pia nitapita na comment mbili tatu ili uweze kuona kwamba ni kwa kiasi gani mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hivi sasa unavyoendelea kumchukulia Baraka the Prince kwamba ni mtu ambaye ana kiburi, ni mtu ambaye ana jeuri, ni mtu ambaye hana nidhamu hata kidogo. Kwenye upande wa posti alitanguliza na picha ambayo ikimwonyesha ye mwenyewe na akiwa amevalia vazi la black and white, kwa maana shati lake likiwa na mistari ya black, lakini chini amepiga suruali ambayo ni white, na akiwa amependeza na akiwa katika mwonekano wa pozi la kuweza kutembea hivi. Mr. Kero, nilikuwa mapumzikoni, I'm back now. Sema nasikia kulikuwa na sherehe za kuzaliwa kwa mganga mmoja kienyeji hapa nchini. Alafu akamalizia kuweka emoji za kucheka hapa. Kutokana na caption na maneno ambayo Baraka the Prince ameweza kuyazungumza kwenye posti hii, bila shaka hapa anamzungumzia Ali Kiba, kwa sababu Ali Kiba siku ya jana alikuwa anasherehekea birthday yake na tumeona jinsi ambavyo birthday yake ilifanyika kwa sherehe kubwa sana. Mastaa kibao walikutana na kuweza kucelebrate kwa pamoja. Na mimi ni watu wengi ambao wanafuatilia industry ya music itakuwa nafahamu siku ya jana ilikuwa ni birthday party ya Ali Kiba na mastaa kibao waliweza kujoin naye na kuweza kucelebrate kwa pamoja. Sasa bado Baraka ndo hivyo anaendelea kutafsiriwa kwamba anaendelea kumtolea mbovu Ali Kiba na anamvunjia heshima pia vile vile. Na hata kwenye hii posti hakummention kwamba ni artist wala hakumuishi na kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa, bali amemuita mganga wa kienyeji, kwa maana ameondoa kabisa kile cheo chake cha kuitwa msanii au mfalme wa muziki wa Bongo Flava, bali Baraka amekuja kumuita kwamba ni mganga wa kienyeji. Na kwenye upande wa comment, hii posti imepata comment nyingi sana pamoja na like nyingi sana, na wengi wamekuja kumtolea matusi hapa Baraka the Prince na kumuita kwamba ana kiburi, ana jeuri. Na ukumbuke siku chache ambazo zimepita, Baraka the Prince alisusia interview ambayo ilikuwa anafanyiwa katika kituo cha Mjini FM katika kipindi cha The Industry ambacho kinaongozwa na MB Dogg pamoja na Daboy. Alisusia interview baada ya kusikia kwenye interview yake linatajwa jina la Ali Kiba, akaamua kususa na kuondoka, na wengi wakaendelea kumtafsiri kwamba bado anaonekana Baraka the Prince ana jeuri kubwa sana. Kwenye upande wa comment, huyu hapa anaitwa Hamis Kidu anasema kwamba Baraka the Prince una jeuri ya kimataifa, punguza jeuri mdogo wangu ili ufike mbali, una kipaji cha kutosha lakini una dharau ya kimataifa. Alafu mwisho akaweka emoji za kukasirika hivi. Huyu mwingine amekuja kucomment na kuanza kumtagi Baraka hapa, na kisha akaendelea kwa kuandika. Huyu amekuja kuandika hapa, du, tungekuwa na wasanii watatu kama wewe tu, haki ya Mungu tusingefika popote. Hapa ndipo ambapo wasanii wengi wa kibongo tunapokuwa tunafeli, tukijihisi tu tunajulikana mitaa fulani au tunamiliki ndinga kali na tunaishi kwenye nyumba kali na tunajulikana na mademu wa Masaki, basi tunajihisi tumeshamaliza. Dharau ndo kitu ambacho kinatufelisha sana, tunashindwa kuvumilia na muda mwingine tunashindwa kumove on kutokana na changamoto ambazo tumekutana nazo. Baraka ajaribu kusamehe hata kama ulifanyiwa machafu kiasi gani, hakuna mtu ambaye amekamilika katika ulimwengu.
Move on Baraka the Prince. Alafu mwisho hapa akaja akaweka emoji ya makopa pamoja na moto, alafu akamalizia kuandika goodbye. Unafahamu kwamba hivi sasa Baraka na wimbo ambao unafahamika kwa jina la Goodbye, na bado pia unaendelea kufanya vizuri kwa kwenye mitandao, lakini wengi ndio hivyo wakiendelea kumtolea mbovu na wakiendelea kumtolea matusi. Mwingine hapa amekuja kuandika na ameanza na tusi. Nisingependa kuisoma comment kutokana na mwanzo hadi mwisho. Ujamaa amekuja kuandika comment ya matusi, lakini ndio hivyo, ufahamu kwamba Watanzania wengi au mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava hawafurahishwi na mwenendo wa Baraka the Prince, jinsi ambavyo wanaendelea kuwakera mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, na yote ni kutokana na kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Ali Kiba pamoja na Baraka the Prince, na matusi haya akielekeza kwa Baraka the Prince. Na sasa hivi kama yeye mwenyewe ambavyo anajiita Mr Makero, na ataendelea kuwakera wale wote ambao akiongea kitu ama akifanya chochote wanakuwa wanachukia. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kiburudani na michezo kila siku na kila wakati.